Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kajenjere Media popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super kabisa. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe unapata zile notification ama unapata habari motomoto kutoka Kajenjere Media. Moja kwa moja katika kipindi chetu cha screenshot tunakwenda kuangazia sakata la mwanamuziki Konde Boy Harmonize Jeshi ameachia kionjo ilikuwa ni juzi jana, na leo ameweza kuuachia wimbo wake usiku wa kuamkia leo ameweza kuachia wimbo wake unaitwa Yazoee. Of course ukisikiliza kitu ambacho Harmonize Konde Boy Konde Jeshi amekiimba humu, anazungumzia kwamba mapenzi yazoee, don't take it too emotional. Anakwambia angalia yasikuumize, yasikufanye vibaya, yasikuendeshe. Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize ametengeneza ujumbe wake kwa kupitia wimbo wake unaitwa Yazoee. Anamaanisha mapenzi fanya uyazoee, yenyewe yasikuzoee wewe. So tumesikiliza wimbo mpya wa Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, na hii ni mara baada ya kuachia kibao cha Wewe pamoja na Kama Sio. Hizi ni nyimbo zote mfululizo ambazo zimetoka kwa mpigo, na of course huwezi ukaja ukasema wimbo kama Wewe ni mbaya, na huwezi kuja hapa ukasema wimbo Kama Sio ni mbaya. One of the best song, na ni wimbo ambao kiukweli umefanya vizuri sana, na hizi nyimbo mbili zote zimefanya vizuri, lakini kitu ambacho binafsi ambacho nimekipenda kutoka kwenye huu wimbo wa Yazoee, kwanza ni message. Jambo la kwanza ni message, lakini pia ujumbe, I mean, melody pamoja na mashairi ambayo Harmonize Konde Boy Konde Jeshi ameyaimba kupitia wimbo huo unaitwa Yazoee. Mimi huku sasa ndo nilikomzoea Harmonize. Unaona ngoma kama Bedroom, ngoma kama zipo ngoma kibao tu, Nitaubeba na nini. Harmonize ana nyimbo zake fulani hivi akiziimba utaelewa. Harmonize ana nyimbo zake fulani hivi za mapenzi na nini na kila kitu, akiziimba utazielewa tu. So amekuwa na mwendelezo mzuri mwaka huu 2026. Umekuwa si mwaka mbaya sana kwa Harmonize compare labda na 2024. Huo ndio ulikuwa mwaka ambao kwa Harmonize Konde Boy Konde Jeshi haukuwa mwaka mzuri. After that Harmonize akajitahidi kuturn up kuanzia mwaka 2025, yes, akaanza kuonyesha utofauti, akaanza kuonyesha makali yake, na baadaye tunaona 2026 Harmonize ni kama amekuja na spidi na kasi kubwa sana, na of course kama Watanzania, kama wapenzi na wadau wa muziki, tunahitaji kumuona Harmonize Konde Boy Konde Jeshi akiwa anafanya vizuri kama hivi ambavyo tunaona. Tunahitaji kumuona Harmonize akiwa katika ubora ambao kila mtu anatamani kuuona. Kuna mtu atasema yani kila mkimzungumzia Harmonize hamwachi kumzungumzia Kajala, yani nyinyi hamwezi kumzungumzia Kajala bila kumzungumzia Harmonize. Guys, hakuna namna ambavyo unaweza ukakwepa kumzungumzia Kajala bila kumzungumzia Harmonize, na hakuna namna ambavyo unaweza ukakwepa umzungumzie Harmonize usimzungumzie Kajala. Of course hawa watu wawili couple yao imekuwa ni bora sana kwa mwaka huu 2026 na miaka yote ambayo wamekuwa wakiwa wana mahusiano. Watu hawa couple yao imekuwa ina bondi vizuri sana, yani wamekuwa na chemistry nzuri sana, na one of the thing ambayo binafsi ninaipenda kutoka kwenye couple ya Harmonize pamoja na Kajala, ingawa kuna baadhi ya vitu havinifurahishi na huwezi kufurahishwa na kila kitu, lakini moja ya vitu ambavyo niwe muwazi tu ambavyo vinanifurahisha na vinanivutia ni kila utakapomuona Harmonize amerejeana na Kajala, tarajia kumuona Harmonize akiwa ameandika ngoma kali za mapenzi, ngoma kali ambazo zina hisia ya mapenzi. Nenda kwenye wimbo Wewe, toka kwenye wimbo wa Wewe, njoo kwenye wimbo wa Kama Sio, njoo na huu wimbo Yazoee Mapenzi. Ukisikiliza hizi nyimbo zote Harmonize ameumiza kweli kweli, yani Harmonize ameumiza kichwa. Unasikiliza ujumbe, unausikia wimbo unakugusa mpaka kwenye kwenye roho. Wimbo kama Yazoee, ukisikiliza hiki kitu ambacho yeye Harmonize amekiimba, guys, utaelewa nini ambacho Mr. Pimbi ninamaanisha. Ukisikiliza humu alichokiimba Harmonize, amegusa mapenzi kweli kweli, na Harmonize anawaasa, ama tunaweza tukatumia lugha nyepesi kwamba anatuasa kwamba tunapaswa kuyazoea mapenzi na tunapaswa kuto kuyapa tension kubwa sana mapenzi yasituendeshe, kwa sababu kuna watu wameingia hasara kubwa sana katika maisha yao kwa sababu ya mapenzi. Kuna watu wamepoteza uhai, kuna watu kwa mujibu sasa wa Harmonize, kuna watu wamepoteza mali, wamepoteza uhai, wamepoteza afya, kuna watu wamekumbwa na kadhia tofauti tofauti kwa sababu ya mapenzi. Ndicho ambacho Harmonize Konde Boy Konde Jeshi amejaribu kukiimba katika wimbo wake wa Yazoee. Tunatamani kumuona Harmonize huyu ambaye tunamuona sasa hivi. Mimi ni mtu ambaye nimenyoka katikati. Once mtu anapofanya vizuri, mpe tu maua yake. Mtu anapokuwa amefanya vizuri, wewe msifie, usijivunge, usianze kuona aibu kuzungumza. Na hii ndio tofauti yangu mimi Mr. Pimbi na watu wengine wote. Tofauti ni kwamba mimi msanii once anapofanya vizuri katika maisha yangu huwa sijivungi. Katika maisha yangu huwa siwezi kufumbia macho, hata kama sio hata kama hayupo kwenye laini yangu, lakini once msanii anapokuwa anafanya vizuri, once msanii ambapo anapokuwa anatoa nyimbo nzuri, lazima niwe naye pamoja, lazima nimsupport kwa kile kitu kizuri ambacho amekuwa akifanya. So Harmonize kwa 2026 kwake umekuwa ni mwaka mzuri sana, na mwaka umeanza vizuri kiukweli, na hata ukichunguza wewe mwenyewe project ambazo anaziachia zimekuwa na mwendelezo mzuri, isipokuwa deni tunalomdai Harmonize ni kama tunaona harakati za kimataifa zimeanza kupungua kasi. Ukifuatilia utagundua kasi ya kimataifa kwa Harmonize imepungua. Ni kama Harmonize ame give up katika Harmonize ni kama ame give up katika muziki wake kuelekea kimataifa. Niambie, ni lini mara ya mwisho kumuona Harmonize akitoa wimbo ambao unaweza ukasema hata ukiusikiliza unaweza ukasema huu ni wimbo wa kimataifa, huu ni wimbo ambao labda Harmonize unaona target yake ni ya kimataifa, labda huu ni wimbo ambao ukimsikiliza Harmonize unasema this is song ambayo inaweza ikaenda kimataifa zaidi. Kwa hiyo Harmonize bado ana deni kubwa sana kwenye upande wa muziki wa kimataifa na anadaiwa na anatakiwa kufanyia kazi kweli kweli. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hii ni Kajenjere Media. Nyuma ya kamera yuko mtumbadi, mtu mbaya anaitwa Kidos Pro ambaye amehakikisha tunapata picha nzuri, tunapata sauti nzuri, tunapata kila kitu. Kipindi kinakujia kikiwa na ubora wa hali ya juu kwa kupitia ubora wake ama kipaji, talanta, mikono yake imeweza kufanya kila kitu. Unaweza ukasubscribe, uka like na ukashare, lakini pia unaweza ukamfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram as Kidos Pro, anapatikana kote huko. Mimi napatikana as Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact kwenye mitandao yote. Ni search as Mr. Pimbi utanipata. Hii ni Kajenjere Media, popote pale ulipo. Mimi nikutakia siku njema, until next time.